Wameniambia ugonjwa huu mimi sitaweza kupona, mimi ni sitaweza kupona, ugonjwa huu umenimaliza. Kwa sababu hiyo uko hapa, unafika mahali, ndio maana moyo wako umenyongeana, unasema sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? E Mungu, chukua roho yangu, basi mimi nisiweze kupata uharibifu, kama vile Elia Ijumaa tulipokuwa tunasikia neno la Bwana mahali hapa kwamba anasema nimebaki peke yangu, sasa tazama mimi wameniambia wanataka roho yangu. Hao waganga waliokuambia ugonjwa wako imeshindikana, na kwamba wewe unasubiria kifo, na kwamba wewe unasubiria kaburi, waambie kwamba Mungu amejisazia watu wake, Mungu amejisazia watu wake ambao hawatakufa bali wataishi ili kuona muujiza wa Mungu. Na mimi ni mmoja wapo, sitakufa. Haleluya! Hutakufa bali utaishi, maana umezijua siri za ufalme wa Mungu. Ndio maana uko hapa, umezijua siri za ufalme wa Mungu, umejua kukimbilia uso wa Mungu, umejua kukimbilia madhabahu ya Mungu ili ukasikie unabii wako, ili ukasikie unabii wako. Na huu ndio unabii wako ninakutabiria wewe uliyepo madhabahuni hapa, ili kama shetani anakuja kinyume katika namna ya kukuletea mauti, mwambie nimesikia leo neno kwamba Bwana amesimama kusema amesikia maombi yangu kwamba mimi sitakufa bali nitaishi ili nimsimulie matendo makuu yake Mungu, maana mimi sijatumika bado, naendelea kutumika. Sema amina. Maana naendelea kutumika. Mungu amenihitaji shambani mwake, Mungu amenihitaji shambani mwake. Kwa hiyo sasa mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mimi ni mtenda kazi pamoja na watenda kazi wengine. Mungu ametuita. Shetani rudi nyuma, mwambie shetani rudi nyuma, mwambie paza sauti yako, shetani rudi nyuma, shetani rudi nyuma. Sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu, ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Sitaaibika kwa chochote shetani ulichonitangazia kupitia majeshi yako kunidhoofisha mwili wangu, kunidhoofisha mwili wangu na roho yangu. Ninapokisikia hicho ambacho kinaniumiza leo hii, Bwana anasema sitaki mtoto wangu ambaye anaumia, kwa sababu leo ni nafasi, ni majira na wakati wa kufurahi kwangu, wa kufurahi kwangu. Mungu ametangaza vita vyangu ni vya kwake, yeye anapigana, mimi